Kule mjini Sumbawanga jioni ya leo, ndugu yangu Paul Mkai.
Kwa maana hiyo unataka kusema leo maafande waliwatoa jasho kwelikweli.
Ni kawaida yao wale kupambana, ni kawaida yao wale kutaka kuadhirisha watu wazima, ni kawaida yao wale kuweza kucheza kwa jihadi, kwa sababu timu yao iko muda mrefu, wana pattern ya juana, wanacheza mpira wa maguvu sana, hawana tactical sana za hivyo yani, ila tu maguvu mengi ndio ambacho wanatumia, na hilo limedhihirika baada ya kuweza kuwahold kwa dakika 90 na kuweza kupata matokeo ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Tunamshukuru Mungu, lakini hili nataka nitoe liwe ni angalizo. Wanachama wapenzi na mashabiki, inapotokea Yanga imefungwa ni sehemu katika mchezo, na Yanga ikishinda ni sehemu katika mchezo, na Yanga ikitoka sare ni sehemu katika mchezo. Hakuna kukata tamaa,
Hakuna kukata tamaa, na hii ni salamu tosha kabisa kuelekea tarehe 8, na Nabi tayari amesuka kikosi chake.
na kitaendelea kusukwa zaidi bikudratillahi biizzatillahi, na naamini kabisa tarehe 8 mchezo utakuwa mzuri, tarehe 8 mchezo utakuwa wa kuvutia, tarehe 8 tunaenda kufanya kile ambacho wengine wameshindwa kukifanya kwa kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo bikudratillahi, inshallah tusubiri tarehe 8, dakika 90 zitaamua nani ambaye amejiandaa vizuri atapata alama 3 insha Allah.
Umewasikia Msimbazi wamepangwa na vijana kutoka kwa Madiba katika michuano ya Champions League.
Kwenye kitu gani? Sijafuatilia.
Haujui amepangwa na Kaizer Chiefs.
Sijafuatilia.
Haya bwana, huyo ni Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa Yanga, na hili ndilo goli ambalo lilifungwa dakika ya 54 na Yacouba Songne.
Sonye.
Yacouba Songne, what a chance, what a goal! Yeye ndio ambaye amejitisha na kuibeba Yanga mabegani mwake, yeye na mpigaji wa pasi ya mauaji ile. Ilikuwa ni pasi ya mahaba, pasi nibembeleze, pasi tamu kweli kweli. Baada ya kutambuka msitu ule wa viungo katikati, anamtengea Yacouba Songne, anautia mpira kwenye kimia. Yanga wanatakata.
Haya, Yanga wametakata sasa baada ya kuwafunga maafande wa Tanzania Prisons nyumbani kwao. Nugaz anasema bana, kawaida ya maafande ni kuwahadhirisha watu wazima. Tumia neno kuwahadhiri, yaani mtu mzima sasa unavuliwa nguo, lakini sasa ndo hivyo.
Naam, tumalizane na nahodha wa Tanzania Prisons amezua gumzo kwelikweli.
Ambaye amezua gumzo leo.
Gumzo kubwa limemfanya mpaka lejendari akaacha kufutari akaja studio.
Benjamin Asukile.
Yeah.
Nataka tumalizane naye ili tuweze kujadili huu mchezo.
Bila shaka.
Asukile, karibu.
Sisi hatujakwama popote, ila kwa sababu tumeshindwa kucheza kwa sababu wenyewe walikuwa wametuzidi, kwa sababu walikuwa wameongeza na refa uwanjani. Kwa kama wameongeza na refa uwanjani, sisi hatuwezi kumshinda refa. Wachezaji wa ndani tunawazidi, kwa sababu refa ukiongea naye unaona refa yeye anasema mimi sijaona. Sasa kama refarii haoni, kama ni kipofu wanamwambia achezeshe nini mpira? Kama haoni, kama yeye ni kipofu hawezi kuona matukio uwanjani. Kama kipofu basi wamwache nje, unaona, asichezeshe mpira. Goli tunafunga ni halali, lakini angalia penalti ile, tumepata penalti ni ya tatu na nini? Sasa hebu niambie, refa ukimuuliza anaambia mimi sioni. Sasa kama ni kipofu haoni, anachezesha mpira wa nini? Hawa wamekuja walikuwa wanapiga simu muda wote, wanawatafuta watu walete hela milioni 40. Kama mpira ungekuwa fair, mpira ungekuwa kwa chela. Unajua mtu ashinde ashinde kihalali, sio? Tunakubali wameshinda, lakini mpira washinde kihalali. Hawa wanatumia gharama kubwa, afu wanataka kulazimisha kushinda. Unaona? Wanaenda kuchukua wachezaji huko nje ili waje wacheze mpira, lakini wanashinda kucheza mpira.
Bangula ameweka ndani kule sasa. Haya, Jeremia Juma, Jeremia kwa chini hapa, mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna madhambi. Anasemaje mwamuzi? Wanamzonga hapa. Benchi la fundi pia limenyanyuka hapa, anaambiwa kama unataka kigoda tukuletee, uendelee kukaa, weka bungi inaendelea. Dhambi ile kutafsiri mwamuzi tena. Oh, inamghadhibisha sana ile. Ramadhan Kisubi analalama kweli kweli,
Namna ambavyo ilikuwa Samson Mbangula, mpira mzuri, Jeremia Juma, dhahiri shahiri walikuwa na kibizana na Lamine Moro, alikuwa ni wa mwisho,
alitumia mkono wake kumsukuma ile.
Alikuwa ni wa mwisho, dhahiri shahiri.
Naam, Jeremia Juma alikuwa mbele, lakini mwamuzi anasema kama unataka kigoda nitakuletea ukalie.
Haya, hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyokuwa, lakini umetoka kuisikia sauti ya nahodha wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile akiongea kwa jazba na mwandishi wa Azam TV. Hayo ndio mambo jinsi ambavyo amekuwa na penati hiyo ambayo imeleta utata. Tukianzia kwako Jojoba, tukupe hiki kijiti bwana.
Ilikuwa ni penalty.
Ilikuwa ni penalty na Lamine Moro alikuwa anajua anachokifanya. Ila alitaka kufanya contact ya namna ambayo bado italeta contradiction, kwa maana yake isiwe wazi sana, lakini ukiangalia katika upande ambao alikuwepo lineman, unaona kabisa kuna mkono wa Lamine Moro ukiwa katika bega la mshambuliaji wa Prison, na baadaye kabisa akaamua kuweka uzito wake kwa mshambuliaji wa Prison, maana yake amemdisturb na akashindwa kufanya kile ambacho alikuwa anataraji kukifanya. Kwa maana yake striker naye huwezi kumlaumu kwa nini aliamua kutake advantage ya kile alichokuwa anakipata kutoka kwa Lamine Moro, kwa maana ya kwamba hakushoot tena, akateka attempt ambayo ni wazi ilikuwa ni penalty, ni wazi ilikuwa ni penalty, na sielewi ni kwa nini mwamuzi hakuona au hakuweza kuamua kama ni penalty, lakini ilipaswa kuwa penalty na yellow card kama hakuwa na yellow card, lakini kama angekuwa na yellow card ilitakiwa kuwa ni second yellow na red, anaondoka kabisa moja kwa moja, kwa sababu ni incident ambayo alikuwa anajua nini anachokifanya.
Yeah.
Kuhusu mengine aliongea Benjamin Asukile, hayo ni mazito, ni serious accusation ambayo inabidi itazamwe kwa namna moja au nyingine, na kama kuna njia ya Asukile kuprove inabidi aprove ili mambo mengine afuate kisheria, kwa nini kinafanyika hicho ambacho kinafanyika, kama anaweza kuprove.
Yeah.
Lakini kama kwa bahati mbaya atashindwa kuprove hicho ambacho amekiongea, then anaweza kama ameingia kwenye serious trouble.
Tafsiri ya hili likoje kwako wewe lejendari mkongwe kabisa katika masuala haya ya soka? Ni nahodha Asukile ambaye ameyatoa maneno ambaye ameyatoa, lakini kuna maneno mengine ambaye ni makali zaidi aliyatoa. Ni bado tunarudi kule kule, wachezaji wetu bado hawafundishwi jinsi ya kuzungumza na media, ama ilikuwa inatakiwa waachwe basi labda pressure ishuke kidogo ndipo wahojiwe?
Exactly, Mwanaidi. Mwanaidi, nilikuwa natazama ile pambano hapo karibu tu. Benjamin Asukile hakupaswa kuongea kabisa, kutoa opinion yake kuhusu ile mechi, kwa sababu nilikuwa namuona akizuiwa baada ya mpira kumalizika. Ndani ya dakika moja namsikia Gift Macha wa Azam anasema tuna wachezaji wa pande zote mbili, nikianza na nahodha wa Prison Benjamin Asukile.
Yeah.
Kwa hiyo kwa vyovyote ilivyo Benjamin, kama kungekuwa kuna watu wa haraka haraka, kuna wachezaji walikuwa na busara wakimzuia Benjamin mwenyewe kwenye lile tukio la penalti. Aya, mpira ukaendelea, alikuwa anacheza katika tempa ya hali ya juu, kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi nampenda.
Yeah.
Kama unaweza ukafikiria mpira wetu labda unatawaliwa na Simba na Yanga hadi kwa wachezaji na viongozi wa timu nyingine, naweza nikabeti kwamba Benjamin hayuko huko, kwa sababu yuko committed na mechi za Simba, Yanga, Azam, timu zote kubwa.
Yeah.
Benjamin ndani ya uwanja alikuwa na hasira, muda mwingi anacheza na hasira. Mpira umeisha, alikuwa na hasira. Kazuiwa hapo wakati wale waamuzi wanatoka, azikupita sekunde ya 40 yuko kando ya Gift Macha. Utegemea ataongea nini?
Lazima
Tuongea maneno
Na
hapo ndo
kwa
ndicho hicho na kuunga mkono unachosema.
maho utokee.
Kwa hiyo angetafuta mchezaji mwingine ambaye tempa yake iko chini.
Yeah.
Hivi vitu alivyozungumza Benjamin, wachezaji wengi wanavizungumza, lakini wanavizungumza ni off record.
Yeah.
Wachezaji karibu wote wa Simba, Yanga, sijui Singida, timu yote wanazungumza off records. Kumchukua yule kumweka katika tempa alikuwa nayo pale, nilitazamia akiongea. Na hiyo sehemu ambayo alikuwa anaangalia mpira, nilisema hebu punguza sauti nimsikie anasemaje. Kwa hiyo sikushtushwa na kitu ambacho alichosema. Na kama amesema Jobu, ni serious accusation ambayo itampeleka yeye pabaya, kwa sababu sidhani kama atakuwa na ushahidi wa kuprove.
Yeah. Otherwise kama atakuwa na ushahidi na hilo jambo limefanyika labda kwake yeye labda.
Labda of course, no, yeye alisema kwa marefa, hakusema kwa timu.
Alisema wanapiga simu manake kwa wao.
Anasema ndio.
Piga simu maanisha watu
Wanapigia
Wow, yes.
wake wa karibu labda.
Kwa sababu issue ingekuwa ni kwa marefa, manake ingejuaje mpaka the price ambayo amehitaji.
okay.
Milioni 40 imetajwa.
Yeah, of course.
Kwa Asukile katika maneno yote ambayo amezungumza, yani neno dogo tu ambalo mimi nimelichukua, eneo la viongozi kupiga simu. Kuna watu wanapiga simu. Sasa hizo namba ambazo zimetumika kupiga simu kutoa hizo milioni 40, ndio ushahidi unaanzia hapo.
Yeah, hiyo ni serious accusation. Na sijajua kitu kimoja ambacho Mkai sijajua na Mwanaidi, sijui Asukile kama ni afisa.
Unaona eh? Ndio.
Sijui kama ni afande.
Afande.
Nadhani ni afande magereza. Sina uhakika. Kwa ambaye
Kama
Watatuambia leo.
anajua anaweza akatutext hapa.
Sure.
Na maneno yanavyotoka kwa mtu kama yeye ni serious accusation.
Na pia kuna tukio jingine ambalo Jojo pia alikuwa ananionyesha hapo.
Likimwonyesha mlinda mlango Jeremia Kisubi. Unajua yani ni ile motion unamwona kabisa mtu ameumia kiasi kwamba alienda akampigia magoti mwamuzi.
Alislide kwanza.
Yeah, alienda yani ikasema unaona ile
Alipiga sliding.
Ghafla alinikumbusha Ole Gunnar Solskjaer 99 Camp Nou pale namna alivyoslide baada ya goli la pili.
Yeah. Kwa Kisubi mimi sijaona tatizo. Astahili hata kupewa yellow card kwa sababu ameslide ya kumfikia mwamuzi na kwenda kwa ajili ya kumpigia mwamuzi, amekwenda akionyesha mikono hivi kwamba I'm
Yeah.
Akiomba, yani ndio maana tunasema ni mechi ambayo ina tension, ilikuwa na tension kubwa.
begging you. I'm begging you kwamba please, mbona unatunyonga? Kwa hiyo kwangu mimi that's not even a yellow card.
Naam. Job, pamoja na haya matukio ambayo tumezungumza yaliyotokea uwanjani, kuna kitu gani umekigundua kwa Nabi?
Sorry.
Kitu gani umekigundua kwa kocha Nabi, kocha mkuu wa Yanga katika mechi ya leo?
Bado ni mapema kwa sababu ndo kwanza mchezo wa pili.
Ndio.
Na yeye mwenyewe pia kupata muda sahihi sana wa kusema anaiandaa timu yake tangu alivyokuja.